Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiona nia ya dhati ya serikali kuboresha mazingira ya wachimbaji wadogo wadogo hasa kwa kuwatafutia mitaji kwenye taasisi za kifedha hasa mabenki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabenki haya yanapokuwa yanawapa mikopo wachimbaji wadogo wadogo yanawapa kwa masharti ambayo hayaendani na uhalisia wa biashara hii ya wachimbaji wadogo, hasa ukizingatia muda wa uzalishaji na upatikanaji wa madini hayo. Nini mkakati wa serikali kutengeneza mazingira rafiki ya taasisi za kifedha ili waweze kuwapa mikopo wachimbaji wadogo ambayo itazingatia mazingira yao ya upatikanaji wa mikopo wa madini na mazingira yao uzalishaji wa madini? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Salome Makamba mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua nafasi ya serikali katika kusimamia fursa ya wachimbaji wadogo wa madini na upatikanaji wa mitaji bila ya kuathiri utendaji wao. Serikali yetu inayo sera inayoimarisha wajasiriamali wachimbaji wadogo wa madini kwa kutumia fursa walizonazo kwenye maeneo yao panapopatikana madini kuchimba kwa uhuru. Na Mheshimiwa Waziri wa Madini mara kadhaa ameeleza mpango wa serikali wa kupima viwanja kwa ajili yao na kuwasisitiza wajitokeze kushiriki kikamilifu kwenye fursa hii ya uwepo wa madini. Tunatambua changamoto ya wachimbaji hawa ya kukosa vifaa muhimu, mitaji ya kuanzishia kazi ya uchimbaji. Serikali tulichofanya ni kuelekeza kwenye taasisi za fedha, mabenki, kwa maana ya sekta binafsi, mabenki na wale wote ambao wanakopesha mikopo na wanaotambulika rasmi. Upande wa serikali tunazo halmashauri zina mikopo midogo kwa vijana, wanawake na walemavu, na tuna mifuko pia ya uwezeshaji ambayo yote hii, maeneo yote haya ni fursa kwa vijana wetu kukopa. Tunatambua iko changamoto ya masharti mbalimbali ya hizi taasisi za kifedha. Nini tumefanya ni kutoa maelekezo kwa taasisi hizi. Kwanza lazima wajue huyu anayekuja kukopa anataka kufanya shughuli gani, na shughuli hii kuanzia uwekezaji wake mpaka uzalishaji wake inatumia muda gani. Na kwa hiyo masharti yale lazima yalenge utendaji wa sekta hiyo, kwa sababu kila eneo lina muda wake wa uwekezaji na uzalishaji wake na kuingia kwenye masoko. Itakuwa haipendezi kama anajua kwamba mchimbaji mdogo kutoka anachimba mpaka kuuza anajua ni chini ndani ya miezi 6, halafu nampa mkopo wa miezi 3. Utakuwa ulitendei haki. Na kwa hiyo basi serikali tunachofanya tumetoa maelekezo sahihi thabiti kwa taasisi za fedha kuzingatia nature ya shughuli au mradi ambao mjasiriamali anaofanya, ikiwemo na wachimbaji wadogo. Na sisi tunajua uchimbaji unapaapaa, uchimbaji mdogo unapaapaa bila kuwa na uhakika kwamba je, utapata hiyo madini yenyewe, na ukipata ile process mpaka kwenye masoko. Mara kadhaa tumeenda kuwasisitiza wajasiriamali, lakini mara kadhaa tumehamasisha taasisi za fedha kufanya stadi ya uchimbaji mdogo na kuwafikia wachimbaji wadogo na kuwakopesha tena kwenye riba ndogo, ikiwezekana bila riba kabisa, ili kuwawezesha vijana wetu wajasiriamali kupata mikopo na kuitumia na hatimaye wapate faida. Mara kadhaa pia tumemwagiza Mheshimiwa Waziri wa Madini kusimamia sekta hii, na tumemwona akipita maeneo mbalimbali akizungumza na wajasiriamali wadogo, lakini akizungumza pia na sekta za fedha kuhakikisha kwamba zinatenga fedha kwenye dirisha hili la wachimbaji wadogo ili waweze kupata mikopo yenye mazingira mazuri ya ukopaji na urejeshaji kwa lengo la kuondolea adha ya au kufungwa au kunyang'anywa mali zao. Kwa serikali inaendelea kukaa na taasisi za fedha kuzihamasisha kutenga mitaji kwenye dirisha hilo kwa masharti, lakini waangalie utendaji wa sekta hiyo ili wajasiriamali waweze kupata mikopo yao vizuri. Na tumeendelea pia kuwataka pia hata wajasiriamali hawa kuunda vikundi vikundi. Wakiwa kwenye vikundi ni rahisi zaidi, kwa sababu Taasisi nyingi zinaogopa kupoteza fedha. Kwa hiyo ushirika ni mkombozi sana kwao, na sisi tunaendelea kusimamia hasa sheria zilizosajili taasisi za fedha kwa masharti ambayo hawaendi kwa kuweka riba kubwa inayomfanya yule mkopaji kushindwa kurejesha na hatimaye kuuzwa nyumba, labda kunyang'anywa au kufungwa. Kwa hiyo haya yote serikali tunazingatia. Nataka nitoe wito kwa wajasiriamali washiriki kamilifu kwa uhuru mkubwa na wajenge na matumaini na serikali yao kwamba tunasimamia sekta hii ili waweze kupata maslahi kwenye sekta ya madini. Na nimwagize Mheshimiwa Waziri wa Madini kufuatilia taasisi za fedha zinazokopesha wajasiriamali hawa kuwa wanapokwenda kukopesha hawaweki riba kubwa inayomwathiri mchimbaji. Tunataka kila mmoja afanye kazi hii vizuri na apate faida. Asante sana Mheshimiwa Spika.